Have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover. I join the angels to shout out your praise. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Idima, Idima, ịdị ukwuu. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Oyoyo Chimoma, Olisa bi n'igwe. There is a melody in my heart unto you. Overflowing joy, overflowing praise. Daddy, Daddy, all that you do is marvelous. Verily, verily, you are good, oh. Verily, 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 you are so good. Verily, verily, oh. I am ututu, I join the angels to shout out your praise. Idima, Idima, Idima.
Wapendwa katika Kristo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu.
Tunasema jina lake libarikiwe, Mungu atukuzwe kwa kile ambacho anazidi kukifanya kwa ajili ya maisha yetu.
Ịdị mma, ịdị mma, ịdị ukwuu. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu.
Basi kwa muda kama na huu tutaomba Mungu ili tupate kusoma na kujifunza maneno ya Mungu kwa pamoja. Baba Mungu, katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neema na rehema zako ambazo umezidhihirisha kwetu tena siku ya leo. Tunalitukuza jina lako e Bwana Mtakatifu, Mungu wa Israeli. Neno lako ili ambalo linataka kutolewa kwa ajili ya taifa lako, ulipake mafuta na neema yako. Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako zionekane na kudhihirika kwa ajili ya watu wako siku ya leo. E Bwana, achilia tena nguvu za mabadiliko kupitia neno lako. Achilia mageuzi makubwa kwenye maisha ya huyu ndugu kwa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Na kila roho ambayo imeteka akili ya mtu kwa muda kama na huu, natangaza neema na nguvu za ufungulivu kwa jina kuu la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho ni makusudi ya giza kipate kushindwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba hivyo, amen. Mpendwa katika Kristo, nina somo ambalo tutajifunza kwa pamoja, na kichwa cha somo kinasema ya kwamba ijue lengo ama nia ya shetani kwenye maisha ya watu. Ijue nia ya shetani kwenye maisha ya watu. Tasoma katika kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 6. Biblia inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Amen. Kitabu cha Warumi 16 mstari wa 19 hadi 20. Biblia inasema hivi: maana utii wenu umewafikia watu wote, basi ninafurahi kwa sababu yenu, lakini ninataka muwe wenye akili katika maneno mema na wajinga katika maneno mabaya. Na Mungu wa salama ataponda shetani chini ya miguu yenu kwa upesi. Amen. Wapendwa katika Kristo, wengi hupoteza ujasiri huo sababu wamewekwa chini ya udhibiti wa shetani. Wengi huwa wanapoteza ujasiri kwa sababu ya kuwekwa chini ya udhibiti wa shetani, kama vile neno la Mungu linavyosema ya kwamba muwe Wenye akili katika maneno mema, na muwe wajinga katika mambo mabaya ama maneno mabaya. Wapendwa katika Kristo, wengi hupoteza huo ujasiri kwa sababu ya hali ambayo wanakuwa nayo, kwa sababu ya kile ambacho wanajifanya kukiishi katika hali zao, katika maisha yao na katika mienendo yao. Mpendwa katika Kristo, kinachoondoa huo ujasiri wa kumpinga shetani ni kwa ajili ya matendo yako ambayo yanaonekana kana kwamba yako nje na agizo la Mungu. Biblia inasema ya kwamba mtiini Mungu na mpingeni shetani, naye atawakimbia. Cha kwanza, lazima utii Mungu, ili unapotii Mungu ndipo sasa utakuwa na ujasiri wa kumpinga shetani naye atakimbia. Mpendwa katika Kristo, kinachotupa ujasiri wa kushindana na mapepo, ya kushindana na wachawi na kumshinda shetani ni kwa sababu tunamtii Mungu, ni kwa sababu tunatii neno la Mungu, ni kwa sababu tunatii maagizo ya Mungu. Unapotii kile ambacho Mungu amekuamuru kukitii, ndipo kitakachokupa ujasiri wa kusimama na kukabiliana na vitu ama vita yoyote ambayo inaweza ikainuka dhidi yako na ukatokea mshindi, kwa sababu unapokuwa mtiifu mbele za Mungu, unapokuwa mtiifu wa neno la Kristo, hakuna kitu ambacho kinachoweza kuwa juu yako ama dhidi yako. Wapendwa, inatupasa kuwa na utii kwa neno la Mungu, kuwa na utii kwa kile ambacho Mungu ametuagiza. Mungu akikuambia kwamba tenda hilo jambo, utende. Mungu akikuambia kwamba hauruhusiwi kufanya hilo jambo, usilifanye. Kutii ni kuwa tayari kusikiliza yule ambaye anakuambia jambo fulani na kutekeleza kile ambacho anakuagiza. Kutii ni kusikia yule ambaye amekuagiza jambo fulani. Kutii ni kuwa mnyenyekevu kwa yule ambaye anakuagiza kufanya jambo fulani. Basi tunapoonyesha unyenyekevu na kumtii Mungu kwa ajili ya neno lake na kwa kile ambacho anakusudia tukifanye ama tukienende. Kwa hiyo mpendo katika Kristo ndiyo itakatupelekea tupate ujasiri wa kusimama na kumpinga shetani, naye atapata kutukimbia. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa dhaifu ikiwa anamtii Mungu, ikiwa anamtii Mungu na kushika neno lake. Mpendo katika Kristo, shetani anapokuwa dhaifu ni pale tunapoonekana kuwa watiifu kwa Mungu, ndipo shetani huwa anaonekana kuwa dhaifu. Unashindwa ama unapitia vitu vigumu na unanaswa katika mitego ya shetani na umewekwa kwenye jela kwa sababu unampinga shetani, unafanya vita na mapepo, unafanya vita na wachawi, na wala wewe huonekani kabisa kuwa mtiifu kwa Mungu. Mpendo katika Kristo, ni vigumu sana uwe na hali mbaya, uwe na tabia mbaya, uwe na kiburi, uwe na chuki, uwe msema uongo, uwe mzinzi, alafu ujitoe na kufanya vita na shetani ama ujitoe na kufanya vita na mapepo, utaaibika. Mpendwa katika Kristo, inachokupasa ni kuonesha utiifu wako kwa njia ya neno la Mungu. Kile ambacho neno la Mungu kinakuagiza kufanya lazima ulitende na kuonesha utiifu wa neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba kuna baadhi ya silaha ambazo lazima uzishike, lazima uzitwae, lazima uzivae ili upate kumshinda yule mwovu shetani. Kuvaa kitu ni kukichukua alafu Unakivaa, ni kusema kwamba hicho kitu ndicho kinachokufunika, hicho kitu ndicho kinachokuhifadhi. Mpendo katika Kristo, silaha ni kusema kwamba uwe na ukweli, yani ufunge ukweli kiunoni, ni kusema kwamba uvae kweli, kweli kufunike, wanapotafuta wasema uongo wasikupate. Silaha ya pili inasema uwe mwenye haki. Mpendo katika Kristo, unapotumia haki na kuivaa kama vazi inayokufunika, na wanapokutazama wanaona haki, wakiangalia nyuma yako waone haki, wakiangalia mbele yako waone haki, wakiangalia juu yako waone haki, wakiangalia chini yako waone haki. Biblia inasema ya kwamba shetani anapokujia na kuona ya kwamba wewe ni mkweli, wewe ni mwenye haki na una nguvu ya neno la Mungu ndani yako, na kushika neno la Mungu na kutii neno la Mungu na kutii maagizo ya neno la Mungu, hiyo ni silaha kubwa ambayo inaweza ikamsambaratisha shetani, wala hawezi kuwa na nguvu. Ndipo Biblia inasema ya kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Utampinga shetani pale ambapo unaonekana kwamba wewe ni mtiifu kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema mtiini Mungu alafu mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi tusome tena katika kitabu cha Yohana sura 10 mstari wa 10. Biblia neno la Mungu inasema hivi: mwizi hakuji ila aibe, achinje na aharibu. Mimi nimekuja wapate uzima na waupate tele. Amen. Mwizi ambaye anazungumziwa mahali hapa ni shetani. Mwizi anayezungumziwa mahali hapa ni shetani. Biblia inasema ya kwamba shetani anapokuja kwenye maisha yako, shetani unapomkaribisha kwenye maisha yako, haji isipokuwa aibe, haji isipokuwa aharibu, haji isipokuwa aangamize. Wapendwa katika Kristo, kile ambacho shetani anaweza kuonekana kana kwamba anakupa si chema kuliko kile ambacho utakachokitoa kwake kama dhabihu, utakachokitoa kwake kama sadaka, ili upate kitu chochote kile kutoka kwako. Shetani huwa anachukua kitu kilicho cha thamani kutoka kwako, alafu anakupa kitu kisichokuwa cha thamani, lakini kwa macho ya kibinadamu yanaonekana kuwa yanakufaa, lakini utakapoona kukana kwamba hayakufai, ni kwa ajili ya matokeo ya baadaye kwa kile ambacho atakachokupatia. Mpendo katika Kristo, kuna baadhi ya wengi ambao wanapewa magorofa kupitia shetani, wanapata manyumba kupitia shetani, wanapata magari kupitia shetani, wengine wanapata pesa nyingi sana kupitia shetani. Je, ukitazama kile ambacho walichokitoa utakutana kana kwamba hicho kinakuwa na gharama kubwa sana kuliko kile ambacho shetani amekitoa, amewapa. Mpendo katika Kristo, itakufalia nini umpoteze wazazi wako ama baba ama mama ili upate kitu kutoka kwa shetani? Itakufalia nini utoe uzao wako kwa shetani ili upate mali ya dunia? Itakufalia nini ili uishi kutokana na kukosa amani kwa maisha yako yote, ama usifurahie kile ambacho unachokipata ili upate kufurahisha watu? Mpendo katika Kristo, Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba yeye anakuja ili upate uzima na huo nao tele. Biblia inasema ya kwamba Kristo atakayemweka huru atakuwa huru kweli kweli. Mpendo katika Kristo, mali inayotokana na shetani haifai kwa ajili ya kile ambacho shetani anachokiiba kutoka kwako. Mpendwa katika Kristo, kile ambacho shetani anachokichukua kutoka kwako ni cha thamani sana kuliko kile ambacho anachokupa, kuliko kile ambacho anachokupa. Mpendwa katika Kristo, kuna hali ambayo inaonekana kana kwamba wewe ni dada mzuri, wewe ni dada mrembo, lakini wewe urembo wako unapoichukua na kuitumikisha kwa kumfurahisha shetani, ujua kwamba kile ambacho utakachokipana ni kibora zaidi kuliko kile ambacho shetani atakachokupatia. Ni mafaa gani kutoa bikira yako alafu uondolewe nyota yako? Ina mafaa gani kupoteza kile ambacho kingekufaa katika maisha na kuwa suluhisho kwa wengine, lakini umekitoa kwa ajili ya shetani, kwa vitu viharibikavyo? Kwa hiyo mpendwa katika Kristo, wewe ambaye unanisikiliza, ikiwa baba, ikiwa mama, popote pale ulipo ulimwenguni pote unaponisikiliza, jua kwamba kile ambacho unachoweza kukitoa kwa shetani ni bora zaidi ya kile ambacho shetani anaweza kukupatia. Mpendwa katika Kristo, Yesu Kristo anakuita kwa muda kama na huu. Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo iko kwa ajili ya kuleta faraja kwenye maisha yako, kwa kuwa Kristo amekuja ili awape uzima na muwe nao tele. Kile ambacho Kristo atakupatia utakuwa huru, kwa sababu Biblia inasema baraka za Mungu hutajirisha wala hazichanganyi na huzuni. Itakufalia nini ndugu yangu upate nyumba, lakini hiyo nyumba ikuwe ndani na vitu vya kutisha ambavyo vitakuondolea amani ya kukaa ndani ya hiyo nyumba? Itakufalia gani upate ghorofa alafu usilale kwenye godoro, ulale sebleni? Itakufalia nini ndugu mpendwa katika Kristo upate pesa, lakini kwa hiyo pesa unawekewa mipaka kusaidia ndugu zako, kusaidia jamaa yako? Mpendwa katika Kristo, kumbuka ya kwamba Kristo anapokupa, anakupa baraka, anakupa mafanikio ya kudumu, anakupa uzima na anakupa uhuru, alafu na anakupa tena pia amani. Mpendwa katika Kristo, kila ambacho shetani anachokitoa kwako huwa anakupa acho, alafu anakuondolea amani. Lakini Kristo anapokupa kitu huwa anakupa na amani ya kumiliki na kutawala kile ambacho anakusudia kukupa. Wapendwa katika Kristo, neno hili libaki kwenyu na kwangu, na Mungu alibariki neno lake kwa muda kama na huu. Basi tuombe. Baba, katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya neema kama na hii. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako ambazo umezidhihirisha kwa ajili ya taifa lako. Baba, neno lako hili linatolewa kwa ajili ya taifa lako. Leta neema na nguvu ya ufungulivu kwa ajili ya watu wako, wafungue walio vipofu na wale ambao akili zao ziliondolewa na kuibwa na ufahamu wao kuondolewa, warejeshwe kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka, wafanywe upya, wawekwe huru, wawekwe huru kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kile ambacho Ibilisi amekitumia kwa ajili ya kuiba nyota ya huyu baba, ya huyu mama, ya huyu kaka na huyu dada, kwa njia yoyote ile ambayo aliitumia, leo ninatumia nguvu na uwezo wa damu ya Yesu Kristo kufungua vyote vilivyofungwa, kurudisha chochote kile kilichoibwa, kurudisha kwa jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Kwa jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka, kazi zote za yule mwovu shetani alizozifanya kwenye maisha huyu ndugu kwa siri, kwa kuondoa amani, kwa kuondoa mafanikio, kwa kuondoa chochote kile ambacho kinaweza kikaleta stabilite ndani ya huyu ndugu kwenye maisha yake, Katika jina kuu la Yesu Kristo, kila kazi zote za uchawi na mipango yote ya ulimwengu wa giza mimi naibomoa na kuiharibisha kwenye maisha huyu ndugu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Hii roho inayosababisha kuleta mambo yasiyofaa kwa kuondoa ujasiri ya kumtumikia Mungu kwa ajili ya huyu ndugu, kwa damu ya mwana-kondoo, mipaka yote ya giza mimi naibomoa na kuifungua kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibisha kazi zote za yule mwovu shetani na mamlaka yote ya giza ipate kuanguka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote vya giza na vikata na viharibisha na vibomoa kwa damu ya mwana-kondoo. Roho za mipaka, mipaka kimafanikio, mipaka kikazi, mipaka kibiashara, kwa jina kuu la Yesu Kristo ninatangaza nguvu za ukombozi, natangaza neema ya ukombozi, natangaza neema ya ukombozi.